Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha. Sio bwana, hawa jamaa wamejipanga mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Mahela Production, hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano.
Wewe Nuru wewe. Unajua unanifurahisha mtoto. Yaani macho fanya kazi yuko nje, unakuja hapo unawasha TV. Kazi zimeisha au?
Wifi, lakini mbona kazi zote nishamaliza?
Wifi, mbona nimeshamaliza kazi zote? Ina maana mimi chizi. Si ndio maana yake? Eh?
Hivi wifi, kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini mpaka unanifanyia haya yote haya?
Hivyo unajua maana ukosewa wewe? Kazi hazijaisha my dear. Kazi bado kabisa, yaani ndio kwanza za asubuhi. Umenielewa vizuri eh? Kuna nguo za kakako zipo kwenye beseni zinakusubiria wewe uende ukafue. Na kushangaa mzangu umekuja hapo unataka kuwasha TV sasa hivi. Ukae uanze kuangalia TV. Kwa ruhusa ya nani?
Kwani wifi una matatizo gani? Mbona hata kakangu akiwepo, nikimaliza kazi zangu, aniruhusu nikae niangalie TV?
Huyo ni kaka yako na mimi ni wifi yako, ni vitu viwili tofauti. Kaka yako hapa hayupo, upo na mimi. Kaka yako kashaenda kazini, umebaki na mimi Maza House. Kwa hiyo ninachokisema mimi ndio ukifanye.
Yaani bora wifi yangu wa mwanzo. Mbona tulikuwa tunaelewana? Nyumba ilikuwa ina furaha, lakini tangia uje wewe, yaani nyumba yote imevurugika. Sio upendo.
We! Kelele tena ukae kimya. Eti bora wifi yangu wa kwanza. Lo. Kwa hiyo wewe ndio unajifanya una maaba kumkumbuka huyo wifi yako. Mbona mlengo hakumbuki? We nani mpaka ukumbuke? Eh? We kama nani? Tena jiangalie. Kaa kwenye mipaka yako. Usizungumze habari za marehemu hapa tafadhali, tusitane uchulo. Umenielewa vizuri? Unajua mimi nampa nini kakako? Unajua mimi ninachompa kakako? Eh?
Unampa nini zaidi tu ya madawa kwa waganga?
Tena uko nitakupoteza we mtoto, unijui vizuri? Unijui? Naomba usije kufua makaburi nayo nataka kuyaanzisha hapa. Naomba utoke hapo uende ukafue zile nguo sasa hivi.
Wifi, chunga maneno yako. Yaani tangia uje wewe mimi huku sisikilizwi. Unanizushia mambo ya ajabu. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini? Kazi yangu mimi kukuheshimu wewe.
Ninaposema upite uende.
Wifi, naomba tuheshimiane. Vyote unavyonifanyia kwa kaka yangu, vyote unavyonisingizia, malipo ni hapa hapa duniani. Na Mungu atakachokuja kukulipizia hutosahau kamwe katika maisha yako.
Wewe, hayo ni maneno hata kunikanga yapo. Umenielewa vizuri? Iwe ni hapa hapa duniani, iwe haela, iwe wapi, lakini kaka yako ndo hapa ameshaka hapa, habanduki kwa ba wala be. Nenda! Mbavu.
Umenielewa? Na kuheshimu.
Naomba heshima ifuate mkondo wake. Kama nguo nitafua kwa muda wangu, sio unavyonipeleka namna hiyo.
Unasemaje wewe?
Umenisikia?
Eti kama nguo nitafua kwa muda wangu. Wewe vipi? Tena wewe. We mtoto. Hey, ndio nikufanya kitu kibaya kaka atakuja kuamini. Hatakuja kuamini. Yaani nitakutengeneza. Hey, unijui. Yaani unijui kabisa? Yaani utakushindana na mimi? Utakushindana na mimi mamjengo? Eti nitafua ninavyotaka, unavyotaka eh? Sasa subiri. Dawa yako ipo na chemka, nitakusuuza. Hey. Chakula tayari.
Chakula kuna mfanyakazi humu ndani?
Kwa hiyo wewe huwezi ukapika chakula hadi awe mfanyakazi, si ndio maana yake?
Wewe huwezi kupika chakula?
Hapana, naona huku kao ndani sasa umeshachoka. Nimekuuliza habari za chakula, uniambia habari za mfanyakazi. Naingia na bibi habari za chakula na mfanyakazi.
Jamani, we mwanamke, mi mwanamke. Una mikono miwili na mikono miwili. Mikono yako haijakaa hivi kusema kwamba huwezi kupika chakula. Masufuria unayo dada, jiko unayo. Unashindwa kuingia ukapika chakula.
Kwa hiyo tunabishana.
Utajua mwenyewe bwana. Maana nishakuchoka, nimekuchoka kabisa.
Yaani unajua usinijibu, mimi unajua usinijibu ya majibu yako ya dharau.
Hey.
Unanielewa vizuri? Ninapokuuliza kitu naomba unijibu kama ninavyotaka mimi. Nimekuuliza chakula hakipo, ni swala kuniambia chakula kipo au hakipo, na kwa nini hakipo ndio nipe sababu. Hapa na chakula kiko wapi? Unaniambia chakula hakuna, sijui kuna mikono. Tuheshimiane.
Yaani kama ushazoea, sijui Nuru kitu fulani na kunyenyekea dada, hilo sahau. Umenielewa? Hapa hakuna mfanyakazi wako. Upo. Kwa hiyo kama ukitaka chakula, jiko lako mama, masufuria yako. Njoo, pika, kula.
Hivi unajua ninakuchukia? Yaani ninakuchukia, sikupendi hata kidogo.
Mwenyewe nakuchukia vile vile.
Yaani sikupendi, yaani natamani muda wote sote hapo mwangu uondoke, maana nimekuchoka umenifika kooni. Mtu gani ambaye hupendi kazi wewe?
Hey! Hivi. Uliza kwa nini makelele humu ndani? Eh? Kwa hiyo imekuwa sehemu ya kujibizana, si ndio hivyo? Kama vile tuko Uswahilini, si ndio hivyo?
Muulize mdogo wako.
Eh? Kwa hiyo swala la kupika chakula inakuwa kwamba ni shida. Eh? Mimi nimehangaika nikawaletea chakula ndani. Hata na kupika mnaanza kubishana, si ndio hivyo?
Muulize huyo mke wako.
Nuru, umeanza lini tabia za kubishana bishana ovyo?
Huyo mkeo huyo. Muulize huyo huyo. Yeye mwenyewe anataka mwenyewe. Yaani kila siku anifanyisha kazi mimi kama punda. Mimi nimekuwa mfanyakazi humu ndani.
Usifanye kazi wewe hapo kwako.
Naomba unisikilize Sabrina. Sijakuleta humu ndani kwamba kuwepo na mvurugano. Niliamini kwamba kuambatanisha na mdogo wangu kwamba itakuwa faraja ndani ya nyumba. Lakini kwa nini sasa mnaanza kunipa katika, yani kunifanya niwe katika hali ngumu? Kwa hiyo mnashindwa hata kupika, si ndio hivyo? Nuru, ungenipikia mimi, unahisi kwamba ungepungukiwa na nini?
Mimi kila siku napika, kila siku napika. Leo zamu yake apike yeye.
Sabrina, I'm asking you, ungenipikia mimi chakula, ungepungukiwa na nini?
Kwa nini angepika yeye angetoboka? Kwa nini kupika tunawekeana zamu kuanzia lini? Yaani unaanza kushindana na mimi mwenye nyumba? Ha? Hii ni nyumba yangu.
We!
Leo kazi utafanya. Namwambia ukweli, unamtetea nini?
Naomba unisikilize. Sitaki kusikia hiyo kauli unayoisema. Iwe wewe, hawe huyu, hakuna mtu aliyejenga hii nyumba. Kwa hiyo sitamani kusikia kelele hapa. Inapofika hatua kwamba mnaanza yani mnatafunana nyewe wenyewe. Kwa hiyo mtaishije humu ndani? Eh? Changamoto ni nini?
Si huyu katoka huko anaanza kuuliza mambo ya chakula. Wote tulikuwa ndani. Tunaamka asubuhi chakula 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 chakula, mimi mfanyakazi, wewe huwezi kupika.
Sasa
Unaona majibu yake?
ninaomba mnisikilize.
Unaona majibu yake na
Naomba mnisikilize basi. Sasa kwa nini hamtaki kunisikiliza mimi? Nimesema humu ndani sitaki kelele. Sitaki kuhangaishwa. Kama unahisi kwamba labda nyumba hii haikustahili, ondoka. Mimi sitaki mniweke kwenye hali ya hatari.
Bwana, mimi naondoka nyumbani kwako na sirudi tena, naondoka.
Nenda.
Maana
Nenda. Kuna ambaye anakutaka hapa, msinipotezee.
Eh.
Niache, niache. Na kaka wangu niongeze basi sielewi hapa nachanganya.
Eh?
Hivyo mwanaume una nini wewe? Kwani nini changamoto?
Huku unakimbilia wapi? Wewe si nimekuacha nyumbani?
Nakimbilia wapi? Yaani niambie huo mkuku mkuku ulipotoka nyumbani mpaka huku vipi? Niambie kweli.
Wewe si nimekuacha nyumbani?
Haijalishi. Nisikufuate.
Huku unaenda wapi? Wewe kwa wewe umekuwa mkia nako na mimi naona nifuate. Sitaki masiana, sitaki masiana. Rudi nyumbani. Kazi yako kukaa nyumbani sio kuniuliza maswali bwana.
Lazima nijue kuhusu wewe.
No, nitakupiga makofi unajua. Rudi nyumbani.
Mimi makofi hayo siyaogopi.
Rudi nyumbani.
Kwani umeweza kunipiga leo?
Nakwambia rudi.
Ah, siondoki.
Sasa hii leo kwa funga mwaka nitakugaragaza kwenye michanga pumbavu wewe.
Wewe funga tu mwaka, nikwambia siondoki.
No, rudi nyumbani.
Siondoki. Na yaani uniambie, nataka uniambie huko unaenda kufanya nini na ulichotoka nyumbani mkuku mkuku.
Hivi
Unaenda sehemu gani? Au ndio unaenda kwa wake zako?
ninapoenda napajua mimi kwa sababu kuna kitu kimenisibu. Rudi nyumbani.
Kwani wewe kuniambia unaenda wapi?
No, rudi nyumbani.
Sirudi. Sirudi, naomba uniambie kweli unaenda wapi? Yaani mimi unitishi kwa chochote.
Wewe unataka ukweli gani?
Nisikufuate wewe, yaani wewe.
Wewe unataka ukweli. Mimi mumeo, mimi nalala polini.
Haijalishi nimekwambiaje?
Nashinda wapi? Kazini na rudi nyumbani. Nenda.
Sija nyuma nyuma mpaka tajua skendo zako wewe.
Ole wako uje.
Hujanikomoa. Wewe.
Ondoka.
Yaani mimi sikuachi wewe.
No.
Bado ah. Hakuna naona hakuna nini?
Wewe usinitake, wewe usinitake choloni.
Toka huko.
Nakwambia wewe
Yaani nakwambia sikia. Jua zote skendo zako zote nitazijua. Toka huko. Mtazijua tu skendo zako.
ole wako.
Pumbavu wewe.
Wewe vipi? Wewe Jose, mume wangu jua yupo chumbani. Asa masiala. Hebu
Eka chini, eka chini
mimi sikuelewi, niambie kitu nikuelewe bwana.
eka kwanza hapa.
Jose, acha utani Jose ujue.
Wewe unanielewa? Eka kwanza chini.
Shida ni nini niambie, mume wangu yupo.
Niambie kule.
Ukaniambia kule niambie hapa hapa.
Oh, atasikia.
Jose bwana.
Njoo.
Hawezi kusikia yupo ndani.
Serious baby, swala ni serious.
Serious vipi niambie?
Amerudi.
Mbona hata sikuelewi unanichanganya wewe. Unajua unanichanganya? Jose, niambie kitu kinachoeleweka. Jose nitanie.
Nakwambiaje? Kaa kwa kutulia, kwa macho yangu nimemuona hivi amerudi hivi.
Jamani Jose, umemuona nani wewe ambaye anakufanya unakuwa katika hali hiyo?
Nakwambiaje? Sabrina, tumeisha. Tumeisha.
Sasa wewe tumeisha kivipi? Unajua unanichanganya. Jose.
Kaa kwa kutulia. Kwa macho yangu hivi. Hivi nimemuona hivi.
Jose, acha utani. Niambie serious bwana. Mimi Mungu yupo ndani.
Nakwambiaje? Na ndio maana nimekuleta huku kwa macho yangu. Nimemuona kale nikarudi kwa macho yangu.
What?
Hivi jicho lilinitoka hivyo hivyo hivi.
Hey.
Nakwambiaje? Hivi mimi mwenyewe nibaki na shangaa. Nimeenda huko nyumbani yani sija yani nimeshinda hata kuelewa yani.
Jose. Jose sikia kwanza. Jose, unajua kuna muda wa masiala eh? Alafu kuna muda mwingine inabidi tuwe serious.
Hii ni be serious yani sio masia. Nakwambia kabisa.
Jose, unataka kuniambia umemuona Karen kwa macho yako mawili?
Yani hivi bora hata ningekuwa hivi hivi hivi.
Jose, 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 Jose unanivuruga hivi Jose.
Nakwambiaje? Sasa sikiliza. Umesema ngoja kwanza. Umesema mumeo yupo ndani. Kaa kwa kutulia. Mimi naenda nyumbani kujipanga.
Jose, sikia nikwambie.
Wewe tafuta mbinu yoyote leo ili jua hili lisije likaenda huko. Unitafute.
Jose.
Unitafute tujue tunafanya vipi ili kujikomoa na ule. Na tafute.
Jose. Jose, Jose njoo kwanza tuongee Jose, mimi sijakuelewa. Jose. Ah! Mimi nimekwisha Sabrina, nimekwisha kabisa. Mimi nimekwisha. Kama Karen ameamua kurudi. Kwisha bali yangu. Kwisha, yani nimeisha kabisa. Mungu mimi nisaidie mimi. Oh, jamani. Namtorokaje huyu baba mimi namtorokaje humo ndani?
Kwa hiyo wewe, naomba nikuulize swali. Umeshindwa kukaa kazini, umeamua urudi kwa sababu yangu au na mambo yako?
Kwa hiyo hauhisi kwamba mimi ninahusika katika maisha yako? Listen Sabrina, wewe jana ulivyotoka, ulivyorejea nyumbani, yani haukutaka uongeleshwe au kutaka ufanye nini?
Niache niondoke, sitaki mahojiano na wewe. Hapo unanielewa ama unielewi?
Sabrina, listen. Isiwe hivyo, unasikia? Ulivyokuwa umesononeka jinsi yaani haukutaka kuwa na mawasiliano na mimi.
Kwa hiyo unatakaje?
Let us share.
Mahela, stop, nimechoka. Umenielewa vizuri? Kwa nini umefika basi kwako?
Sabrina, please.
Ingia ndani, niache niondoke. Mbona hivyo?
Please. Listen, Sabrina. If there is something to share, please let
Niache!
What now?
Sitaki.
What now?
Umenielewa vizuri? Niache. Niondoke. Hapa ni kwako. Ukiamua utakaa ndani, utaenda urudi kazini, utajua mwenyewe.
Let me
Naomba niache niondoke. Sihitaji mahojiano na wewe.
Sabrina, listen,
Nimemaliza. Niache bwana.
Listen.
Una nini wewe?
Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo. Na saa, na saa zangu hizo nakupa, na saa, na saa zangu hizo, na saa, na saa zangu hizo nakupa, na saa, na saa.